Believe this. TRA mnapigwa goli 4. Hakika sinema zetu hakika ni za kwetu. Guys, si niliwaambia nyie mngekuwa TRA mnacheza hivi, Azam goli 4 mje mfungaji. Maigizo, maigizo. Kwa hiyo kwa kuwa tuliwapa wachezaji wengine kwa mkopo, ndio mmeona familia. Mechi za familia hizi TRA mnachezaje? Yaani TRA dakika 90 sijaona on target mimi. Sijaona on target dakika 90. TRA. Filamu zetu. Ifikie moment msimu mnaleta tu timu uwanjani kama mnajijua hamwezi kupambana. Haki ya Mungu hivyo TRA ndio nyewe nawajua. Acheni maigizo, acheni maigizo. Chobwedo ndo huyo alikuwa na walisha nyasi akina Patrick Msindo, akina Himid Mao Mkami, ndo huyo Chobwedo. Ndo huyo alikuwa anawasumbua kina Himid Mao Mkami. Mapaka ndo huyu Mapaka. Ila TRA mmejua kuigiza leo. Hongereni sana. Okay. Nasubiria maigizo ya Coastal Union nayo. Ila mimi kitu nachowaambia Simba msimu huu katika haya makombe yaliyobaki mawili atuchukue hata hili.
Bwana mzee wa saluti, mzee wa faksi, kila baada ya mechi huwa nina session yangu ya uchambuzi mbalimbali kuhusiana na game ambayo jinsi ambavyo tumeiona. Leo tumeona Simba Sports Club wakicheza na TRA, mechi ambayo ilikuwa inaonekana yenye uzito mkubwa, lakini baada ya mchezo wa full time 4-0. Wapi Simba alipowini na wapi TRA aliposhindwa? Simba aliwini kwa sababu alichukulia hii mechi na uzito kwa uzito wake, na mwalimu actually kocha akaweka kikosi full kwa sababu kwa mfumo wake ukawa ni ule ule. Yes, mfumo wake ukawa ni ule ule, ina maana akacheza kwa kujihadhari. Ndio maana timu kipindi cha kwanza imefanya intensity ya hali ya juu, ilikuwa inacheza kwa nguvu ya hali ya juu, lakini kipindi cha kwanza nadhani mechi kama ilimalizika kipindi cha kwanza, ndio maana hata kipindi cha pili tuliona kama timu imefanya nini, kama hawakupush kwa haraka zaidi, lakini sabu za kocha zikaja kuonyesha matunda. Ameingia Suleiman Mwalimu, first touch goal, lakini Bashir Kibaila naye akafunga goli. Substitution zimefunga magoli, lakini kulikuwa kuna mechi ya Simba Sports Club na TRA, ndani yake kulikuwa kuna mechi nyingine kati ya Ramadhani Salum Ramadhan almaarufu Chobwedo na Nixon Clement Kibabage. Watu wengi walikuwa wanaisubiria hiyo bato, lakini kipindi cha kwanza Kibabage aliweza kumuwin Chobwedo kwa sababu alikuwa hamuachi hatua pale alipokuwa anafanya zonal marking. Kwa hiyo alikuwa anacheza naye kwa man to man marking. Baada ya dakika 18 Chobwedo akahama upande mwingine, kwa hiyo ilionekana kama huku ameshindwa kabisa kumuwin Kibabage, lakini baadaye akarudi, lakini ikawa ni the same. Kwa hiyo niseme Nixon Clement Kibabage ameweza sana kumuwin Salum Ramadhan Salum almaarufu Chobwedo. Mpira umeisha, man of the match David Kameta Duchu kacheza vizuri. Pale ambapo mchezaji yoyote anapokuwa anapata game time, unamuona napo anaenda taratibu taratibu. Mfano Duchu katika mechi ya Mashujaa alicheza, hakucheza kwa kiwango kile ambacho watu waliokuwa wanatarajia, lakini kadri anapopewa game time anakuwa anaenda anacheza vema. Kwa hiyo wazungu wanasema the more you practice the more you gain. Hilo la kwanza, lakini la pili, Bashiru Kibaila ni kijana mdogo sana. Simba wamtunze kwa, yani tunasema hii ni hazina, kwa sababu tunamuona mchezaji yoyote duniani anapimwa kwa mambo matatu: anavyojiposition, anavyoachia nafasi, yani anavyotoa pasi na anavyo receive mali basi. Lakini tumemuona Bashir Kibaila, fantastic, what a player, what a man. Game imeisha, Duchu amekuwa man of the match. Umeona washabiki wengi wamemfurahia, wamefurahia, lakini kuachana tu na hivyo wamempa zawadi mbalimbali.
Mshabiki yupo hivyo, mchezaji anapofanya vizuri watamshangilia kama hivi, lakini mchezaji anapokuwa siku mbaya kazini, washabiki wana mfumo wa kuwatolea maneno wachezaji ambapo sio vizuri. Kocha akamuingiza Nabi Kamara ambapo hatujamuona takriban tunaweza tukasema miezi miwili mitatu. Tumemuona akacheza, haja perform kwa kiwango kile, kwa sababu kama wanasema the more you practice the more you gain. Pale ambapo unapopewa game unakuwa unaonyesha kiwango kizuri, lakini kacheza lakini sio kwa kiwango kile ambapo Nabi Kamara tunamfahamu, kwa sababu bado hajapata nini ile game time mara kwa mara. Simba Sports Club ameingia nusu fainali ambapo atapambana na Coastal Union Mangush, lakini Azam atapambana na Young African. Bila shaka naiona fainali Simba Sports Club na Azam. Bila shaka Simba Sports Club bingwa katika msimu huu kuanzia NBC na hii CRDB. Tuendelee kuipambania timu yetu, tuendelee kusapoti timu yetu. Lakini la mwisho leo nimeona kuna picha na video, nasema video clip zilimuonyesha rais wa heshima mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Gulam Abbas Hassanal Faidal Dewji almaarufu Mo Dewji alikuwa na wachezaji akiwapa motisha na akitoa ahadi kede kede. Sijui ni ahadi gani, lakini picha zilikuwa zinaeleza ni mipango mikakati kuelekea kuchukua kombe la NBC na CRDB, na nina imani inawezekana. Kwa hiyo ile tunayosema Simba nguvu moja ndio hii. Niliona mwekezaji akiwa na CEO na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wengine. Hiyo inaonyesha umoja wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu kilichoonyeshwa ni umoja. Inatakiwa washabiki, wanachama na viongozi tuwe wamoja ili kumaliza kazi ya kuchukua kombe hili. Tuna uhakika hii inawezekana. Asanteni sana.